Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Yale yote ambayo Allah ametuletea sisi kama neema kwetu. Ni kukaa na kutafakari uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kukaa na kutafakari kwamba sisi viumbe dhaifu wanadamu tunayemtegemea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, turejeshe shukrani zetu ndugu zangu katika imani, katika jambo kubwa sana ambalo linatupelekea hadi leo kuwa na thamani ya ubinadamu. Tukakaa tunasoma dua, tunamwomba Mwenyezi Mungu. Thamani ya ubinadamu ndugu zangu katika imani ni uhai tu peke yake. Siku moja mmoja wetu thamani yake hii, yani uhai wake utakapoondoka katika ulimwengu huu, basi na yenyewe inaanza kutoweka. Dalailu ya hiyo nini? Pale endapo mmoja wetu itatokea jambo hilo, basi tunakutana na kukaa vikao ili kusudi kutafakari tunaenda kumlaza wapi. Kama ni usiku, ndugu zangu, limetokea jambo hilo, hatuwezi kuzika usiku, tunasubiri asubuhi. Kama analala nyumba nzuri iliyojengwa vizuri, iliyowekwa nakshi vizuri, yaani marumaru, sijui tiles na kitanda kizuri, godoro zuri 6 kwa 6, siku hile utahamishwa na utawekwa katika kitanda cha mchongea chenye kamba. Tena sasa hivi alhamdulillah, angalau unawekewa na busati au mkeka, lakini zamani ilikuwa unawekwa kwenye kamba yenyewe tu, kwa sababu thamani yako binadamu imeshaondoka. Sambamba na hilo, tafakari zinakaa kwa pamoja. Asubuhi yake tunatafuta sehemu ya kwenda kumuhifadhi mwenzetu huyo, mahali ambapo ni mbali na makazi ya kawaida ya mwanadamu. Anatolewa kwenye nyumba, na waliobakia huku nyuma ni vilio vikubwa kwamba leo ndugu yetu anaenda kuhifadhiwa mbali na sisi, kwa sababu thamani ya ubinadamu imeshaondoka. Huko tena wanajua maulama wapi anaenda kuhifadhiwa ndugu yetu huyo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia hadi sasa tuko na thamani ya ubinadamu, yani uhai. Na kwa uchache kabisa tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya utangulizi huo, na mimi niende moja kwa moja, lakini wenzangu wameshamaliza, na pia kuzungumza mbele ya mashehe zako, walimu wako, nakuwa jambo kubwa, manake unapata kigugumizi kidogo. Mtaniwia radhi tu mashehe zangu, sisi tunaosikiliza huwa tunakosea kosea kidogo. Kwa mtu hiye radhi wakati natoa nasaha, inawezekana mengine akawa yameteleza teleza, chukulieni hiyo ni sabaqul lisan. Takbir. Lakini mimi niwashukuru sana mashehe zangu kwamba tendo hili ambalo mmelifanya leo la kumwelekea Mwenyezi Mungu la dua ni wajibu. Mtu asione kama amekuja hapa labda kwa kuwa hana kazi nyingine au nini. Mmefanya jambo la wajibu, hasa hasa kuiombea nchi yetu, lakini hasa hasa kuombea viongozi wetu ni wajibu kwako. Siku moja Anas bin Malik aliulizwa, anasema kama mtu atanitaka mimi niombe dua nimuombee nani? Basi ningeombea dua viongozi wangu na nikaombea dua nchi yangu, kwa sababu viongozi wangu wakinyooka, mambo yakiwa ni mazuri, kila mtu atakuwa mzuri kama tunavyoona leo. Lakini nikiombea nchi yangu, kama nchi yangu itakuwa na amani, basi kila kitu tunachokihitaji Allah atashusha neema. Na ndo katika siku hizo mashehe zangu hapa mtaniambia, ndo siku zimeshuka suratu Tin, imeshuka suratu Tin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, wat-tin wazaitun wa tur sinin wa hadha albaladi alamin, kwamba kumbe kuombea dua nchi yako ni jambo la wajibu. Angalia aya zilikotoka mpaka na kwa mji huu wenye amani. Kwa hiyo kuombea nchi yako kuwa na amani, kuombea viongozi wako, huu ni wajibu. Nami nimuombe Allah atulipe kheri katika jambo hili. Na kama alivyosema shekhe wangu Sheikh Saidi, isiwe ni mwisho, dua hizi ziwe endelevu. Hata tukitoka leo, basi na wewe huko nyumbani endelea kusoma dua, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni suala la wajibu. Shekhe wangu amezungumzia suala la amani, Sheikh Kombo Rashid Swed na wengine wengi wamezungumzia suala la amani. Ni kweli kabisa hili Mwenyezi Mungu ameliweka katika Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia sana. Nyinyi wote ni mashahidi. Sisi hata kwenye swala zetu Waislamu, kila siku tunaswali, katika vipindi vyetu vitano tunamtaja Mwenyezi Mungu na tunaitaja amani, tunaiomba amani mara kadhaa wa kadhaa. Ukifungua swala yako mpaka unaenda kufunga swala yako, basi wewe unaitakia amani na unaiomba amani katika maisha yetu ya kila siku. Lakini vivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika sura Quraish, a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyabudu rabb hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ni kutilia mkazo amani. Mwabuduni Mola wa nyumba hii ambaye amewalisha wakati ulipokuwa na njaa, lakini akakupeni amani wakati ulipokuwa na hofu. Kwa suala la kuomba dua na kuombea nchi yetu amani ni jambo la wajibu kabisa. Lakini hata Mtume Muhammad aliuliza siku moja alipokuwa na maswahaba zake, ala adullukum ala shay'in yarfa'u darajakum wa yaghfiru dhunubakum, je, nikwambieni kitu ambacho kupitia kitu hicho mtanyanyuliwa daraja zenu na kufutiwa madhambi yenu? Maswahaba akasema bala, tunataka tuambie. Ndiyo, afshu salam bainakum, yani peaneni amani kati yenu, peaneni amani kati yenu. Hii ni suala la amani. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni wajibu kabisa kudumisha amani yetu, na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika shughuli zetu hizi ambazo tunaendana nazo katika wakati huu maalum, atujalie amani mwanzo mpaka mwisho. Na ni yeye tu Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hilo, na ndio maana sisi tumekaa kitako leo kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya swala moja tu la amani. Lakini waliotangulia wamesema amani hii tulionayo leo haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya vitako vyetu na kunyanyua mikono yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hivyo tutaulizwa. Mwenyezi Mungu anasema thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa, mmezitumiaje? Moja kati ya neema ni hii. Na angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hakusema tu inna thumma? Hii mashekhe zangu mnasema hii na harfu atif wa tarikh, kwamba mmepewa kitambo muda hivi fulani, mmepewa kitambo muda fulani wa maisha haya duniani. Kwa hiyo kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa, mmezitumiaje? Allah akatumia atif wa tarikh. Kwa tujitahidi sana jamani katika kuwaelimisha wenzetu juu ya swala zima la amani. Na tunajua wako watu, kwa sababu katika ulimwengu tuko tofauti, tunatofautiana mawazo. Inawezekana watu wengine wakawa na mawazo ya kuvunja amani yetu. Tuendelee kuwaombea dua na wao, Mwenyezi Mungu awape nia njema na wao waishi salama, ili tuendelee kuabudu Mwenyezi Mungu na kufanya shughuli zetu. Wengine wako wanasema tutafanya hivi, tutafanya hivi ili kuvunja amani. Tuendelee kuwaombea, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza hivyo kwamba sio yule mwenye nguvu eti kwa sababu yeye ni mtu wa mieleka, kupigana, kupambana. Ile Kiarabu chake nasema laisa shadidu bisur'a, hakuwa mwenye nguvu, yani hakuwa hodari, hakuwa mbora yule anayetumia mabavu, yani kutaka vita, shida, hakuwa mwenye nguvu. Innama shadidu yamliku nafsahu inda alghadab, kwa hakika mwenye nguvu hasa hodari mbora ni yule anayemiliki nafsi yake akiwa amekasirika. Kwa hiyo inaweza kutokea ndani ya shughuli zetu wengine wakawa wamekasirika, mtu akaja ukasirisha kusudi, wewe usirejeshe kwa vita, usirejeshe kwa ngumi, tulia tu, imiliki nafsi yako, sema Mwenyezi Mungu nakuomba mimi unipe subra, ili uweze kumiliki nafsi yako wakati umeghadhibika. Zinatokea kwenye mambo mbalimbali. Natokea kwenye mambo mbalimbali kwenye shughuli zetu, sio hizo tu, sio hizi tu ambazo tunaenda nazo kesho kutwa, hata hizo nyingine. Lakini tuende kuwapa elimu wenzetu, tuende kutoa elimu katika jamii zetu, kwa sababu amani, mashehe zangu, ni sadaka. Amani ni sadaka, na sadaka huanza wapi? Nyumbani, kwa sababu tunaishi nao. Tuende kuwapa elimu, kuambia kwamba kudumisha amani ndiyo maslahi ya nchi yetu, ndiyo manufaa ya dini yetu, na ndiyo maelekezo ya Mola wetu. Tunaambiwa na mashehe hapa, vita vyote ni haramu, vyote isipokuwa vile vita ambavyo vilipiganwa ama vitapiganwa kwa dini yetu na dini nyingine, lakini vita vingine vyote vimezuiliwa na ni ukafiri kabisa. Hata matusi, we ukienda kupata lugha mbaya na chafu kwa wengine, vumilia, stahamili, usirejeshe, kwa sababu ukirejesha kwako ni hatari. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sibabu muslim fusuka wa kitaluhu kufran, matusi kwa Muislamu ni ufasiki na kupigana ni ukafiri kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana, wapeni elimu na watatuelewa, watatuelewa.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.